Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, kadhalika wanadarsa wenzangu ambao tumejenga ada ya kuhudhuria katika majlisi hii. Leo ni siku ya kusoma sira, mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kitabu tunachokwenda nacho kinaitwa Khulasatu Nuril Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. Kitabu hiki kimeandaliwa litalamidhi almadaris alibtidaiya, kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi, na juzu tunayoondoka nayo ni juzu ya kwanza. Sasa leo tutasoma ad-darsul ashir, somo la 10, nashatuhu sallallahu alayhi wasallam, kuinukia kwake mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliinukia katika mambo yapi? Ishtuhira sallallahu alayhi wasallam baina qaumihi, alishtahiri mtume sallallahu alayhi wasallam baina ya jamaa zake bijamii alkhisali almahmuda, kwa mambo yote yenye kusifiwa. Kasidiki, kama vile ukweli, mtume alikuwa ni mkweli. Wal amana, na uaminifu, mtume alikuwa ni mwaminifu. Wal hilmi, na upole, mtume alikuwa ni mpole. Wal haya, na alikuwa ni mtu mwenye haya. Watawadhui, na kunyenyekea, mtume alikuwa ni mnyenyekevu. Hata laqabuhu bil amin, mpaka wakampa nickname, wakampa lakabu ya kuwa yeye ni al-amin, ni mwaminifu. Alikuwa akiitwa as-sadiqu al-amin, mkweli mwaminifu. Ilishtahiri baina ya jamaa zake sifa hiyo. Wakana qaumuhu wa ashiratuhu, na walikuwa jamaa zake na familia yake, yani ukoo wake ule, yuhibbunahu hubban adhima, walikuwa wakimpenda mapenzi makubwa. Wayahtarimunahu ihtiraman zaida, na walikuwa wakimuheshimu heshima yenye kuzidi. Waqad hafidhahu Allahu mundhu sigharihi, na kwa hakika Mwenyezi Mungu alimuhifadhi tangu udogo wake, min a'mali ljahiliya, kutokana na matendo ya kijahilia. Matendo ya kijahilia ni kama vile kuabudu masanamu, kuua watoto wa kike, kufanya mambo ya kipumbavu yale. Mtume Allah alimuhifadhi mtume. Falam yashrabu khamran, mtume hakuwahi kunywa pombe. Walam yasjud lisanam, na hakuwahi kusujudia sanamu. Wa akramahu Allahu qabla an-nubuwa, na akamkirimu Mwenyezi Mungu kabla hata ya kumpa utume, bimujizatin, kwa kumpa miujiza mingi, dallat ala idhami mustakbilihi, miujiza inayojulisha juu ya ukubwa wa mustakbali wake. Minha taskhiru alghamama lahu, minha taskhiru alghamamati lahu, miongoni mwa hiyo miujiza ni Allah kumdhalilishia mawingu, kumdhalilishia wingu. Fi safaratihi thaniyati ila Sham, katika safari yake ya pili ya kwenda Sham, ikawa anakingwa na wingu, jua halimpigi. Ni miongoni mwa maajabu makubwa aliyoyaona yule padri. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyokuwa akichimbukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asila, maswali. Bimadha ishtahara baina qaumihi, kwa kitu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alishtahiri baina ya jamaa zake?
Hal kana qaumuhu yuhibbunahu, je, walikuwa jamaa zake wakimpenda? Hal kana ya'malu mithla a'malihim, je, alikuwa akifanya mfano wa matendo yao? Bimadha akramahu Allahu qabla an-nubuwa, kitu gani Mwenyezi Mungu alimkirimu kabla ya kumpa utume? Alkhulasa, majibu yake haya. Urifa fi nashatihi, alijulikanwa mtume katika kuchimbukia kwake, bil akhlaqi alfadila, kwa tabia zilizo bora. Wa kana qaumuhu yuhibbunahu, na walikuwa jamaa zake wakimpenda. Wa asamahu Allahu min a'mali aljahiliya, na akamhifadhi Mwenyezi Mungu kutokana na matendo ya kijahilia. Hiyo ilikuwa ni darsa ya 10. Tutaendelea na darsa ya 11. Ad-darsu al-hadi ashara, somo la 11, tutazame hayatuhu qubaila risala, maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kidogo ya kupewa risala, kupewa utume. Hinama qaraba al-arba'ina min umrihi, pindi alipokaribia miaka 40 katika umri wake. Ahabba al-ibtiada anin nas, alipendelea zaidi kujitenga mbali na watu, wal ibadata, na kufanya ibada. Wakad ikhtara liibadatihi ghara Hira, na kwa hakika alichagua kwa ajili ya kufanya kwake ibada, alichagua pango la Hira, alichagua kwenda kufanyia katika gharu Hira, pangoni huko. Wa huwa jabalun ala tariqi Makka, nao ni mlima huko kwenye njia ya Maka. Huko ndiko alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya ibada. Wa kana ya'khudhu ma'ahu zada, na alikuwa akichukua pamoja naye akiba yake, alikuwa akienda pamoja na chakula kimsaidie huko. Fa idha faragha, pindi alipokuwa anapomaliza kile chakula, rajaa ila zaujatihi sayyidati Khadija, alikuwa anarejea kwa mkewe Bi Khadija. Fayakhudhu ghairahu, basi huchukua chakula kingine. Wa kana yataabadu ala dini jaddihi Ibrahima, na alikuwa akiabudu kwa dini ya babu yake Ibrahim. Min asharati ayami ila shahri, kuanzia siku 10 mpaka mwezi mzima Mtume alikuwa akifanya hivyo. Ndivyo yalivyokuwa maisha yake kabla kidogo ya kupewa kwake risala. Asila, maswali. Man mata ahabba al-ibtiada anin nas, mata ahabba al-ibtiada anin nas, ni wakati gani alipendelea kujiweka mbali na watu? Aina kana yataabadu, wapi alikuwa akiabudia? Min aina kana yaakul, alikuwa akila kutoka wapi? Ala ayi dini kana yataabadu, ni katika dini gani alikuwa akiabudu? Kam kanat muddatu ibadatihi, ulikuwa ni siku ngapi muda wa ibada yake? Alkhulasa, majibu. Hinama qaruba min al-arba'ina, pindi alipokaribia umri wa miaka 40, ahabba al-uzla, alipenda kujitenga Mtume. Wa kana yataabadu fi ghari Hira, na alikuwa akiabudia katika ghari Hira, pango la Hira. Ala dini Ibrahim, kwa kufuata dini ya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Leo tutaishia hapo, Allah akitujaalia somo litakalokuwa likifuatia khulasatu duri al-awwal, ufupisho wa maelezo ya mzunguko wa kwanza tuliousoma ndio tutakapoendelea. Kubwa zaidi ni wewe kusubscribe katika chaneli yetu ya Masjid Zainab TV, na usiache kushare kwenye magrupu ya WhatsApp, magrupu ya Facebook, lakini pia hata Instagram. Ukisubscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata notification mara tu tutakapokuwa tumeweka somo letu katika account yetu au katika channel yetu ya Masjid Zainab TV. Wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata notification. Kushare kutakufanya wewe upate thawabu. Hii ni jihadi mbele ya Allah Jalla Jalalu. Wewe utakuwa ni sababu ya watu kujua au kuyajua maisha ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumuombe Allah yaalie taufiki katika haya, kwani yeye ni waliyu taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.